Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ikiwa ni siku nyingine tena, ndugu yetu mpendwa kabisa, mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Mkunazi Samaki TV. Kwanza kabisa, Mkunazi Samaki TV ni chaneli ambayo inakujuza wewe yale ambayo huyajui ama yale ambayo unayajua ukayajua kiundani zaidi kupitia chaneli hii ya Mkunazi Samaki TV. Leo hii ikiwa ni siku nyingine tena, tumekuja kwa ajili ya kukuletea somo ama tumekuandalia mada juu ya vijue vifungo ni nini. Huenda leo hii ukawa umesikia kifungo huku, umesikia kifungo huku, umesikia kule, hujui kifungo ni nini. Kifungo kwanza asili yake ni maradhi ya uchawi, na uchawi huu wa kifungo unasababishwa na mwanadamu kumtengeneza jini kisha kuweza kukuwekea wewe karibu yako jini huyu ndiyo anakuwa ni kifungo. Kwa maana hiki ni kizuizi, kizuizi ambacho kinaingia katika shughuli zako nzima, ama katika maradhi yako, ama katika misumbuko yako mizima ile ambayo inakusubu ama ile ambayo inakusumbua katika mwili wako, aidha katika maisha yako kiujumla. Ndiyo asili yake jini huyu anaitwa kifungo. Na kwanza kabisa kabla hujatengenezewa kifungo, kwanza kabisa vinatakiwa vipatikanike vitu kutoka katika mwili wako, na si mengine bali zinatakiwa zipatikanike kucha za mwili wako, aidha mchanga wa unyayo wako. Vitu hivi vikipatikana, ndipo wewe ndugu yangu una uwezo wa kutengenezewa kitu hichi ambacho leo hii tumekuletea somo lake ama tumekuletea mada yake yenye kuitwa kifungo. Na hiki kikikuingia wewe kujikwamua katika namna yoyote kwako itakuwa ni ngumu, kwa sababu utakuwa ni mtu ambaye ulioko katika kizuizi. Na kifungo hiki tunachokizungumzia si kifungo cha shati ama kifungo cha suruali, hapana, bali ni kifungo cha uchawi ambacho kinaweza kikakufunga katika majambo yako ya maendeleo, ama kikakufunga katika maradhi uliyokuwa nayo, ama kikakufunga kwa namna yoyote ile ambayo wenyewe inajua kabisa hapa wewe unapata maendeleo. Kwanza kabisa kifungo kikikuingia katika mwili wako, kwanza kinaingia katika mishughuriko yako mizima ya kimaisha kiujumla. Kwa maana wewe kama ulikuwa unafanya biashara vizuri, biashara zikawa zinakuendea, mambo yako yakawa yanakuendea kupitia biashara ile, basi kifungo kitakapokuwa kimekuingia tu, dalili yake ya kwanza utagundua baada ya kuona biashara zako zinavurugika. Yaani wewe kama ulikuwa unafanya biashara, watu wakawa wanasifia biashara zako ni nzuri, unafanya biashara safi, unauza bidhaa nzuri, unakuta ghafla biashara zako zinakuwa ngumu sana. Yaani wewe kama ulikuwa mwanzo unauza vizuri, biashara zinakuendea, unakuta siku baada ya siku kiwango kinashuka kinashuka, mpaka inafikia wakati unashangaa, mbona mwanzo zilikuwa nafanya biashara, leo hii kwa nini mambo yamekuwa namna hii? Basi kaa ukijua kuwa hapo ulipo tayari uko na kifungo. Na leo hii asili hii ama namna hii inawakuta sana wale watu ambao wanafanya biashara sehemu za wazi, aidha masokoni, mabarabarani. Unakuta mwanzo kabla ya mambo kuanza kwamba ulikuwa unafanya biashara, biashara zikawa zinakuendea, lakini sasa imefikia wakati hata siku kama utauza biashara yako hiyo, kama utauza 30,000, 40,000, 80, laki, unakuta kiwango kimeshuka, hali ya kuwa hakuna matumizi ya namna yote. Na kifungo dalili ya pili, ili mradi ugundue kama wewe unakabiliwa na kifungo ama unasibiwa na kifungo katika muda huo, kwa maana wewe kila jambo ambalo utakuwa unalipanga litakuwa halitimii. Yaani wewe mwanzo ulikuwa unapanga majambo vizuri, majambo yakawa yanakuendea, ama wewe ukawa unasema nataka nifanye hiki na kile, kweli ukawa unayafanya, lakini leo hii imefikia wakati hata upange unataka kufanya jambo gani, unakuta linaishia njiani na hujui kwa nini limeishia njiani wakati ulikuwa umepanga mipango vizuri. Ama leo hii unaweza ukafatwa na watu sasa hivi wakakushauri, bwana fulani ama bibi fulani, tufanye hiki kile na kile ili mradi tuweze kufanya majambo ya maendeleo, mkakubaliana, lakini ukiingia tu wewe basi jambo lile litaharibika. Lakini wakiwa wao peke yao unakuta jambo linaenda tena, wanasema alhamdulillah, majambo yanatuendea, Lakini wewe ukiingia hata leo hii uende si wapi, unakuta wenzako. Hata leo hii ufike wakati kwamba wewe mtu akuachie biashara yake, ambaye akwambie wewe sasa hivi hebu nishikizie, mwenyewe alikuwa anauza, lakini akikuacha wewe ataondoka, atarudi, atakukuta hujauza hata kitu kimoja, mpaka atashangaa, atakwambia vipi wateja? Utaambia hakukuwa na wateja siku hii ya leo. Ama mwingine utaingia ndo kama hivyo kwenye majambo ya watu, majambo yanaharibika. Huwezi kufanya jambo la kwako mwenyewe likakuendea, ama hata ukiingia katika majambo ya watu yanaharibika. Mfano mfupi, leo hii wengine wapo aiza ni madereva, madereva magari mbalimbali, madaladala, gari za mikoani. Unaweza ukajikuta kwamba wewe mwanzo ulikuwa unapata kazi, kazi zikawa zinaenda vizuri, lakini leo hii imefikia wakati unakaa ndani na leseni mpaka inafikia wakati muda wake wa kuisha. Ikiisha tu basi ndo unapigiwa simu, bwana fulani, kuna kazi twende tukafanye. Lakini ukiwa na leseni upati kazi, yani wewe unaenda kijiweni hata dei waka upati, watu hawakuamini. Ukiishiwa ndipo wanakufuata. Na hata kama ukipata usafiri wenyewe, bwana hapa kaa tufanye kazi, basi wewe unaambulia mzinga, ama chombo kinakamatwa, ama unapigwa cheti bila sababu za msingi. Umejikuta unashangaa kwa nini unasibiwa na maradhi ya namna hii, ama kwa nini unasibiwa na shida za namna hii. Basi ndugu yangu, kaa ukijue kuwa na kitu chenye kuitwa kifungo ambacho hiki kimekufunga na kimekuzuia majambo yako mazima ya kimaendeleo. Leo hii mwingine una uwezo ukawa mwanzo, dalili namba 3, unaweza ukawa mwanzo ulikuwa unafanya biashara ama ulikuwa unafanya kazi na kazi zikawa zinaenda vizuri. Yaani wewe leo umeacha kazi hapa, kesho umeitwa hapa kazini, kesho kutwa umeitwa kule, lakini baada tu ya kuingiliwa na kifungo katika mwili wako umejikuta unahangaika kutafuta kazi, hata kama umesoma namna gani, hata kama una ufaulu wa namna gani. Yaani wewe umesoma, lakini kila ukienda kutafuta kazi unaambiwa acha CV zako hapo, tutakupigia simu. Lakini ukienda tena siku nyingine unaambiwa kwamba jana, mbona sisi jana tumechukua mtu, unashangaa mbona nimeacha CV, kwani hamjaziona? Ama namba zangu za simu hazipo? Anakuambia hatukuziona. Sasa huu ni mtihani mkubwa, ama hizi ni dalili za mtu mwenye kusibiwa na maradhi ya kifungo. Na hiki pia kifungo kina uwezo wa kukuingia katika masuala mazima ya mahusiano yako. Ndipo unaweza ukajikuta wewe leo hii upati mahusiano. Na hata kama unapata mahusiano, munapanga bana, tufikie muda fulani tufanye hili, tufikie tamati tufunge ndoa, mimi nakupenda na mimi nakupenda pia. Nafikia wakati afra inatokea ugomvi, hujui chanzo, hujui sababu, ama wewe mwenyewe una uwezo ukakasirika bila kugundua, mkafikia wakati mkatengana, baadaye ukaanza kujilaumu, mimi yule nilikuwa nampenda, sijui hata nini kiliingia kati yake. Sasa hiki kifungo leo hii pia kinawaingia mpaka wanandoa. Yaani wewe kabla hujaoa unakutana na mwenzako, munapendana, lakini mkioana tu kila mtu anaanza kuchukia ndoa ile, anaanza kusema kwamba mwenzangu simtaki, ama na wewe unasema sitaki kukaa kwenye ndoa, mke unataka taraka, mume unataka kutoa taraka bila sababu za msingi. Lakini mkiachana kila mtu anashangaa, kwa nini mimi na yule tumeachana, mbona penzi letu lilikuwa linaenda vizuri? Sasa huu ni uwepo wa dalili ya kifungo. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa kabisa ya Mkunazi Samaki TV, kama una dalili za namna hii zimekugusa kwa namna moja ama nyingine, usisite kuchukua nambari zetu hapo za simu ukatupigia na ukaweza kufika moja kwa moja mpaka hapa kwenye kituo chetu kilichopo Zanzibar, Kisauni, Mkunazi Samaki. Na leo hii pia kifungo hiki kina uwezo wa kukufunga pia mpaka kwenye maradhi. Yaani wewe ukaa huishiwi na maradhi katika mwili wako, na maradhi hayo ukajikuta unahangaikia tiba, unaenda huku unaenda kule, wenzako wanapona hapo hapo ambako wewe umetoka, lakini mwenzako akienda anapona, wewe unaambulia patupu. Yaani wewe kila siku maradhi yanakuandama, maradhi hayakuondoki, zaidi likiondoka hili linakuja kubwa zaidi ya lile. Kwa maana kifungo ni kizuizi ambacho kina uwezo wa kukufunga katika majambo yako mazima ya kimaendeleo, pia kikakupa maradhi katika mwili wako. Ndugu yangu mtazamaji, Usisite kulike, usisite kusubscribe ili mradi uwe wa kwanza kuweza kuzipata mada zetu mpya ambazo zinatoka. Tukutane katika somo letu lijalo ambalo litazungumzia zijue nyota ni nini. Wenu nilikuwa ni Sheikh Abdallah Makarama, naipatikana hapa Kisauni Mkunazi Samaki, Zanzibar. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.